Kwa yote.
And we thank God for everything.
Kwa hiyo sikamata muda mrefu,
So I will not take much of the time.
ni kidogo tu tumalize ibada yetu,
Just small thing and we're going to finish our service.
maana hivi tayari saa 10 kunakosa dakika 20.
Because now it's almost 4, just about 20 minutes before.
Kwa hiyo nitapisha kwa kidogo tu
So we're just going to read a small word
na tutamaliza.
and we're going to finish.
Ama kichwa cha neno chetu ya leo
Or our topic for today
inakuletea habari njema.
is that I'll bring you good news.
Haleluya!
Amen.
Inakuletea habari njema.
I bring to you good news.
Mimi nawaza kila mtu anapenda habari njema.
I think every one of us loves a good news.
Wakati kutana na mtu anakuambia niko na habari njema yako,
When you see someone telling you I have a good news for you, how do you feel?
unasikia je? Unasikia moyo wako unajaa furaha,
You feel joy inside of you.
unapenda kuisikia haraka haraka.
You want to hear it like really quickly.
Kuna nini kwangu?
What is it about me?
Habari njema kwangu kuna nini?
What is the good news about me?
Tutasoma maandiko kidogo,
You're just going to read the word.
mstari tunasimamia wiki yote, tuko katika maombi.
Just the verse we're praying the whole week.
Ili hapo kwa neno letu ya leo.
That's where there is our topic for today.
Tutasoma Injili ya Luka 2
We read the book of Luke 2
na mstari wa 10.
and verse 10.
Biblia inasema hivi: Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote.
The Bible says,
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tutaenda hii katika Injili ya Luka
And we're going to go read again the book of Luke,
4
chapter 4.
na mstari, tutaanzia pale mstari wa 16.
And we start from verse 16.
Biblia inasema hivi: akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
The Bible says,
Akapewa chuo ya nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwa katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia machoni mwenu. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninakuletea habari njema.
I bring to you good news.
Unajua, hii ilikuwa ni ahadi ya Wayahudi
You know, this was a prophecy or a promise for the Jews
kusema mkombozi atakuja,
to say that a Savior will come
ni yeye atawafungua.
and is the one gonna make you free.
Haleluya.
Amen.
Hii ilikuwa ni ahadi walikuwa nayo.
This was a promise they had.
Na katika Luka ya 2 tumesoma,
And in the book of Luke chapter 2, as we read,
tunaona malaika wa Bwana alishuka
we saw the angel of God descending.
akaambia wale wachunga kondoo,
And he told the shepherd
kama ninawaletea habari njema,
that I'm bringing to you good news.
ni habari na furaha,
It's a news of joy.
na itakuwa kwa watu wote.
And it will be for everyone.
Unaweza kufunga Biblia yako, niseme kwa dakika kidogo na tutamaliza.
You can now close your Bible. We just read just a little bit and we're going to finish.
Maandiko yanasema wazi,
The word said openly,
Yesu alienda katika Isaya.
And they gave him the scroll of the Isaiah, the prophet.
Biblia inasema hivi, ye mwenyewe alitafuta mahali panaandikwa,
And the Bible says, he himself, he searched where it was written.
mahali kufunguliwa na vipofu wapate kuona.
Where it said the blind will be open, the eyes will be open so they can see.
Na mahali pale ilikuwa ahadi kubwa kwa Wayahudi.
And on that place, it was a great promise for the Jews.
Sasa kuona Yesu anafungula ile nafasi anasema,
So for them to see what Jesus opened up that part and say,
Biblia inasema akamkazia macho,
the Bible said they lift their eyes on him.
na Yesu akunyamaza, akaendelea
And Jesus was not quiet. He continued to say that this story, it has been fulfilled today.
kusema hii habari imetimia leo kwenu. Haleluya!
Amen.
Ndio maana ninasema kichwa chetu cha neno, hapakuwa na wakati ya kutia kuprojekta.
That's why I say our topic for today, we didn't have time to put on project.
Kichwa chetu cha neno, habari njema kwetu.
Our topic for today, our great story today,
Tunakupata habari njema kwetu, habari ya ufungulivu,
we have a great news today, is a news of freedom.
habari ya kuona,
A news for us to see.
habari ya kufunguliwa.
A news for us to be free.
Sema amina.
Say amen.
Kumbuka wana wa Israeli walipokuwa Misri,
Remember the people of Israel in Egypt, they were in slavery.
walikuwa katika utumwa, walimulilia Mungu, waliomba Mungu mchana na usiku
And they cried to God. And they prayed to God night and day.
ili Mungu apate kuwasaidia, na Mungu alisikia maombi yao.
So God can help them. And God heard their prayer.
Na wakati wa Bwana ulipofika, Biblia inasema hivi, Yesu akamtuma Musa ili apate kwenda kuwakomboa Waisraeli katika mikono ya Misri.
And when the time of God was on, the Bible says, God sent Moses so can God set free the people of Israel in Egypt.
Ilikuwa ni kazi kubwa sana, kazi ya kuachilia Waisraeli kuondoka kutoka Misri
It was a greater work. They brought to take the people from Israel to Egypt.
haikuwa fasili, ilikuwa ni kazi kubwa.
It was not an easy work. It was a great work.
Kazi ya ukombozi ilikuwa ni kazi kubwa.
A work of freedom. It was a great work.
Unajua maneno tunayozungumza kwa Bible,
You know the word we speak from the scripture, the Bible.
mara mingi watu wanaona kama ni histoire, kama watu walipangapangaka vitu.
Sometimes we see them as history. Or some people just make this up.
Lakini acha nikwambie mpendwa wewe hapa, hiyo ni mambo ya kweli.
Let me tell you, my dear, you are here. These are the true things.
Hata leo ukienda Misri utakuta yale mapiramidi wa Israeli walikuwa wakijenga,
Even today when you go to Egypt, you will see the pyramid that the people of Israel built.
yale majiwe walikuwa wakipeleka huko.
Those big rocks they were putting there.
Tuliongea na mtu mmoja aliendaka huko kuangalia hiyo vitu,
I spoke with someone. He went there to see those things.
akasema ukiangalia hiyo majiwe
He said, if you look at those rocks,
utasema hii kitu ni watu walitiaka hapa ama ni Mungu tu alitiaka tangu zamani hapa.
you will say, is it people who put this thing here, or maybe it's God who put it down here?
Ilikuwa ni kazi ya njaa, ilikuwa ni kazi ya mateso, kazi ya kupigwa.
It was a greater work. It was a work of misery, a work of being fought back.
Lakini Bwana akakusudia, akasema ninasikia kilio, ninaona mateso, ninakusudia ishuke ili nipate kukomboa taifa langu.
But God, He came. He said that I hear the cry, I see the misery. And he had to come so he can come save his
25,
This date of the 25th, this date, let me say the truth.
hii date, unajua wacha sema kweli. Kuna mafeti mingi tunakaa na celebrate.
There are many holidays we celebrate.
Ni mambo ya giza watu wanapanga.
There are darkness things that people just made it up.
Haleluya.
Amen.
Sasa hii fete ile 25 Desemba
So this is the 25th of December.
walikuwa wanasherehekea mambo yao ya giza.
They were celebrating their own dark, dark things.
Tuko pamoja?
And are we together?
Acha kuambia kanisa kweli.
Let's say the truth to the church.
Kweli inatusaidia.
The truth helps us.
Ilikuwa tariki wanasherehekea mambo yao ya giza.
It was a day that was celebrating evil things.
Sasa kuna mfalme mmoja akaokoka,
So there's one king who was saved, and he knew God.
akamjua Mungu. Wakasema lazima tubadilishe, maana Yesu ni mwangaza, anakuja kuangazia.
And he said it. He said, let us change. Because Jesus is the light. He came to lighten.
Tulikuwa ndani ya giza, tuenda kupata nuru.
We were in the darkness. Now we receive the light.
Sasa hii tariki tuigeuze iwe tariki ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
So let us change this day. May we change this day to be a day of remembrance of the birth of Jesus.
Sema amina.
Let's say amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko nanifuata vizuri.
Please follow me well.
Wakabadilisha hii tariki inakuwa tariki ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
They changed the day. It became a day to remember the birth of Jesus.
Leo tunakumbuka Yesu kuzaliwa.
Today you remember the birth of Jesus.
Wale wengine wanaendelea mambo yao.
And then those people, they continue with their things.
Ndio maana mwongozi alisema na moja hapa, akasema sisi tuko hapa kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu.
That's what the leader of the service said. He said, we are here to celebrate the birth of Jesus.
Amina.
Amen.
Tuko hapa tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu.
We are here to celebrate the birth of Jesus.
Sasa kama wao wanasherehekea mambo mengine
So if them, they celebrate other things, that's their things.
ni yao. Nimeongea na mama moja.
I spoke with one lady.
Ni mzungu.
It's a white lady.
Ananiambia, pastor, unakaa na sherekea Christmas?
And she said, Pastor, and she said, do you celebrate Christmas?
Nikamwambia ndio, tunakumbuka kuzaliwa kwa Kristo.
And I said to her, yes. Because we remember the birth of Jesus.
Na wewe?
And you?
Asema ndio, lakini sio kuzaliwa kwa Kristo.
And she said, yes. But it's not the birth of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Ni culture yetu.
That's our culture.
Haleluya.
Amen.
Haiko kuzaliwa kwa Kristo.
It's not about the birth of Jesus.
Msione mambo wanapendeza watu fulani fulani.
Do not see the decoration outside.
Utaona ingine kama mapembe kama nyama.
You see out there they put elf things.
Je, ni Yesu kuzaliwa kweli?
Is that about the birth of Jesus really?
Wao wengine wanapanda mawingu.
And some people do the Santa Claus in the...
Hiyo ni Yesu kweli?
Is that Jesus?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimezungumzia hapa mwaka unaisha.
I spoke here last year.
Leo tuna ile matri triangle.
We now have Christmas trees.
Ni kitu gani?
What is that?
Haleluya.
Amen.
Watu wangu wanapotea kwa kutokujua.
My people perish from the lack of knowledge.
Nilikuwa tumika mahali inakuja mabox na mabox.
I was working somewhere and there was a lot of boxes of Christmas trees.
Triangle.
The triangle.
Haleluya.
Amen.
Triangle.
The triangles.
Wewe ukaingia Google uangalie $1, dola ya Amerika.
Go on Google and write the $1 bill of America.
Viko triangle.
There is a triangle.
Na licho juu yake.
And there is an eye on top of it.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, tusimame na Mungu.
People of God, let us stand up with God.
Tuko pamoja.
Are we together?
Utasema pastor, kila tuletea mesha keki yangu kwa nyumba kikubwa.
You can say, Pastor Stephanie, I've already put my Christmas tree in my house.
Ni vizuri.
That's good.
Haleluya.
Amen.
Uende kuzaliwa kwa Kristo.
Just go with it as the birth of Jesus.
Huko mambo mengi yanatendeka.
There are many things happening.
Pasaka wanabeba mayai wanatia masungura.
And on Easter they do rabbit and they put like leaves.
Ni nini?
What is it?
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
May God help us.
Sasa sisi watu wa Mungu tujue yale tuko tunafanya na yale tunasherehekea.
So as people of God, we have to know what we are doing and what we are celebrating.
Sema amina.
Say amen.
Mwache kuzuba, ni watu wanacheza, mwache kuzuba.
Is that children playing?
Bwana akusaidie sana.
May God help us.
Ili nasema ni mambo ya lazima sana.
This thing I'm saying is important.
Watu wa Mungu tusipotee.
People of God, let us not perish.
Lazima tuseme kweli.
We have to speak the truth.
Kama mtu anakuambia mimi siwezi kusherehekea Noeli le 25,
If someone say, I will not
Simoni ni mpagani.
Do not see them as pagans.
Haleluya.
Amen.
Na kama wewe tunasherehekea Noeli,
And if you are celebrating Christmas, we are not pagans.
hatuko wapagani. Maana tunajua cha tunafanya.
Because we know what we are doing.
Maana malaika alishuka akasema, nawaletea habari njema.
Because an angel came and he said, I'm bringing you good news.
Haleluya.
Amen.
Unajua, na hata sisi tunakumbuka mwanzo mwaka fulani
You know. And we said the beginning of the year, there was something.
kulikuwa kitu fulani. Haleluya. Unakumbuka?
You remember.
Na sisi tunakumbuka Yesu alizaliwa akakuja katika dunia hii, na wakati alipokomaa akaonesha kwa nini amekuja.
And as we remember too, Jesus was born. He came on this earth. And when he grew up, is to show that why he came.
Misio yake ni yeye, tunasoma hapa, anakuja kutukomboa, anakuja kutufungua tupate kuona njia.
His mission. And that's what we read. He came to set us free. He came to set us free. So we can see the way.
Haleluya.
Amen.
Anakuja kutufungua.
He came to set us free.
Tunatoka kuombea watoto hapa.
We just finished praying for the children.
Unajua katika dunia leo kuna mambo mengi sana yanatendeka.
You know, on this world now, there are many things happening.
Ndio tunapoona watoto wetu wanapoenda katika manjia siyofaa,
That's why when you see our children, they go into the ways that are not good.
mzazi piga magoti waombee,
Parents, bow, kneel down and pray for them.
usipiganishe saa, magoti yako iseme, maana kuna mapepo yanatembea yanachukua watoto wetu.
Do not fight a lot. May your kneel say something. Because there are demons going around to take our children.
Haleluya.
Amen.
Lazima wazazi ndio tunaombea watoto wetu.
So it's a must, parents. We have to pray for our children.
Ndio maana lazima leta watoto hekaluni wawaombee,
That's why to bring the children to the temple to pray for them.
Bwana apate kutusaidia.
May God help us.
Watu wanafungwa, watu wanafungwa.
People are oppressed. People are oppressed.
Unadhania anaona, kumbe haoni.
You think they see, but they did not see.
Mtu anatembea, anatembea, kumbe hatembei.
Someone is walking, you think they're walking, but they are not.
Katika hali ya kiroho, ule ni kipofu kabisa, ule atembei kabisa.
In the spiritual realm, they're really blind. They're not even walking.
Lakini leo kuna habari njema juu yetu, habari njema juu yetu.
But today, there is a good news for us. There is a good news for us.
Yesu anasema anakuja kutufungua, anakuja kufanya tuone tena.
Jesus said, I come to set you free. I come to make you see again.
Kwa jina la Yesu tufunguliwe, tuone tena.
In the name of Jesus, be free. So we can see.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, dunia tuishinde
In the name of Jesus. In the name of Jesus. This world, it may fail.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Bwana apate kutusaidia sana.
May God help us.
Haleluya.
Amen.
Dunia kwa mambo mengi sana, dunia kwa mambo mengi sana.
There are many things on earth. There are many things happening.
Unapoona ndugu yako haiko sawa,
When you see your brother, your sister is not okay, pray for them.
muombee. Hataki, fanya hivi kaka, fanya hivi.
My brother, do this. Do this.
Haleluya.
Amen.
Kanisa la Bwana,
Church of God.
kanisa la Bwana, maneno inazungumza,
Church of God. The words I'm saying, we have to hold on to them.
tuishike. Habari njema kwetu leo, Yesu alikuja hapa kutufungua.
The good news for us today is Jesus. He came to set us free.
Tuko kwa safari sasa, tunaelekea mbinguni.
We are now on the journey to go to heaven.
Ni kama wale wazee katika jangwa
It's like the people of Israel, they passed through the desert and they went to Canaan.
wanaelekea Kanaani, kulikuwa miba,
There was some scorch.
kulikuwa joto.
There was hot.
Wale walivumilia waliingia Kanaani, walikunywa maziwa, walikunywa asali.
Those who were patient, they went into Canaan and they drank the milk and they drank the honey.
Na sisi tayari Yesu ametukomboa, tuko katika safari tuelekea mbinguni.
And us as well, Jesus, He has set us free. We are now on the journey to go to heaven.
Haleluya, tuelekea mbinguni.
Amen. We are going to heaven.
Ni sisi kusimama pamoja na Yesu.
It's for us to stand up with Jesus.
Tuko wapita njia katika dunia,
We're just passenger in this earth.
ni kama Waisraeli katika jangwa
It's like the people of Israel in the desert.
walikuwa wapita njia wakielekea Kanaani.
They were just passengers. And they were going to Canaan.
Na sisi katika dunia hii
And us as well on this earth, we're just passing by.
tuko wapita njia, tuko wapita njia.
We're just passing by.
Kwa hiyo tusimame vizuri pamoja na Bwana ili tuingie mbinguni.
So let us stand well with God so we can go to heaven.
Mungu akubariki.
May God bless us.
Tunamaliza neno la Mungu,
We finish with the word of God.
na ni kama ibada yetu pia tunamaliza.
It's like saying as we finish our service.
Tutafanya hivi sasa.
Now we are going to do this.
Matangazo ni hii.
Our announcement.